Siku zote shughuli ili iwe imetimia 100% ama ipendezeshwe, kuanzia vyakula, maandalizi, wageni wote waliotokea, lazima uongozi uhakikishe kwamba mambo hayo yanaenda sawa, kuanzia msosi, chakula chenyewe, vinywaji, mpaka wageni waalikwa. Na waliosababisha shughuli hii kufanyika bila bugu za yoyote, yupo mwenyekiti, yupo msemaji na viongozi mbalimbali wa tawi hili la Gerezani. Moja kwa moja naenda kuanza na msemaji wa tawi la Gerezani, si mwingine, wenyewe mnamjua, ni Lina Yanga. Lina, mambo vipi?
Poa, I say.
Umependeza.
Ah, asante, naenda kuwa wajati. But I want someone who will love Yanga more than I love it so that I can change my dini.
Sasa unafikia yupo huyo mtu?
Yeah, yes, I believe it there. Atapatikana. Anaipenda Yanga kuliko mimi ndo aje anichumbie nibadilishe dini.
Nitakusaidia kumtafuta.
Nisaidie kakaangu Pablo.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa wahusika wa tukio hili? Kwanza unapata raha gani kuwa katika tawi la Gerezani?
I'm very excited because unaona ukubwa wa tawi letu. Tawi letu ni tawi kubwa na tumeandaa hafla hii ingawa kuna viongozi tulioalika kina ALLY Kamwe na wengine hawakufanikiwa kuja kwa sababu ya safari inayoanza usiku wa leo. Lakini isingekuwa hivyo tungewaona hapa. Hii ni pongezi kubwa na tunamshukuru Mungu kwa kuandaa hafla hii na ameiongoza ikawa vyema, watu hakuna ambaye amekosa. Kuna umekosa chakula, Pablo?
Mimi nimekula, nimeshiba, nimeshibiwa tena.
Hakuna aliyekosa chakula.
Hamna dogo.
Hamna dogo. Yaani sisi ni watoto wa mjini, ukisikia wa mjini ndo wenyewe sasa.
We are not from village.
Not from village, we are from the town and all things go in town, town, like town, town people. So we are excited and we are hoping that our team it's gonna succeed there in Nigeria. We're gonna get good results.
Asante sana.
Asante.
Mzee wangu Shomo.
Marhaba, habari za majukumu?
Salama.
Salama salama kabisa.
Naona kitumbo ndindi.
Nakwambia mimi hata kufuturu sijafuturu, lakini nimeshiba furaha kufanikisha shughuli yetu.
Furaha ya nini mzee wangu?
Kwa sababu unajua kuwa na wageni na wakaondoka bila kupata tatizo lolote, unabidi ufurahi na ujisikie kama sijafuturu lakini nimeshiba, najisikia na furaha zote. Kwa hiyo nashukuru kwa kufanikisha hii shughuli. Imekwenda salama kama wanavyosema watu wengi kwamba safari bila mzee inakuwa na matatizo kidogo. Mimi kama mlezi wa tawi hili nashukuru vijana wanakwenda vizuri, tunaelekezana vizuri. Vijana hawa sio kama wale vijana wa kisasa, hawa ni vijana kama tulivyokuwa sisi. Ukimwambia anasikiliza, anatafakari, alafu anatekeleza. Na ndio maana unaona mafanikio haya, tumeweza kufanikisha hili na mambo mengine. Tumeweza kuita mkoa wamekuja hapa, tumeweza kuita makao makuu wamekuja hapa, japo hawakufika kutokana na majukumu ya safari, lakini tumeweza kuita viongozi mbalimbali, wanachama mbalimbali, wapenzi mbalimbali, na hata wale makolo wale mikia tumewaalika, wamekuja hapa na wameshiba, wengine wamelala.
Na wameshiba.
Nikikupeleka huko nyuma huko kuna watu wamelala kwa shibe.
Asante.